Sasa inakwepoje watoto wenu wakiwepo maeneo haya haya ya Yombo? Sijui unanielewa? Anatoka unajua amekwenda mwalimu katika Facebook unamuuliza katika nini mnaita WhatsApp. Je, Mwajuma Mkumba kafika? Kafika. Wakati anaondoka mwalimu anasema watoto sasa hivi nawatoa hapa saa 2:30. Maana yake wewe utakadiria kutoka hapa kwenda Tandika dakika 20 inatosha. Kama akifika baada ya nusu saa utamuoji ulikuwa wapi, au sio hivyo? Hebu tubadilike. Mnanielewa? Mnaingia vizuri. Sasa tuanzishe tuition center. Hili si jambo jipya. Mimi nikiwa Msaudi tulianzisha tuition center shule ya Mkwajuni. Zao letu ni kubwa sana, tuna madaktari, kuna maprofesa, kuna watu wengine. Lakini pia tulianzisha nini tuition Al Haramain Islamic College. Sio kama unanielewa vizuri hapo. Kwa kujitolea, walimu kina mama, mnawatafuta walimu wenzenu na watu wengine wanasomesha, lakini fi sabilillah ile ya bure bure wakati wake umefika. Umepita. Mashekhe wangu na kugeukeni. Mashekhe nyinyi hodari wa kusema fi sabilillah. Bwana tusomeshie watoto wetu, Mungu atanilipa. Mungu katika surati al-Baqara kazungumza mirathi. Lazima waache mirathi katika ulimwengu, si ndio? Sasa ni elimu vile vile ni mtaji. Yaani elimu hii yenyewe ni mtaji. Hata mimi nafanya dua. Ukija pale shekhe, nimekuja nataka dua, sadaka yako kiasi gani? Nakwambia nenda msikitini pale, katoe sadaka itasoma kulu Allah. Umekuja mimi mwanataaluma tunapatana. Una matatizo gani ya biashara? 200,000 unayo? Sina. Na laki ngapi? Na 70,000. Namwambia kasome la mnashirani, naanza na biashara yako itakwenda kwa heri. Katika 300,000 naambia na 250,000 tutaanza sasa. Kuna kufunga, kuna taratibu mbalimbali, kuna hichi, kuna hichi, kwa sababu ile ni taaluma. Dua ni taaluma, au sio hivyo? Sasa na sisi tuache haya mambo ya fisabilillah. Hawa walimu lazima walipwe ili waweze kufanya vizuri. Walimu tutawachukua, lazima wafanye nini? Walipwe. Mnanielewa vizuri hapo? Kama ulikuwa unaweza kumlipa mwalimu Paskari kule shilingi 100,000 au 50,000, basi mwalimu huyu anaitwa Abdallah Manisha, basi atumpi 100,000, tutamwambia fisabilillah yetu tutakuwa tunatoa shilingi 50,000 50 au shilingi 60,000 60. Mnanielewa vizuri? Fisabilillah ya bure bure wakati wake umeisha. Asikwambie mtu fisabilillah, muambie wakati wake umeisha. Na wewe unahitaji kutembea na gari nzuri. Hata katibu wangu hapa na gari, nilimuuliza pale, hii gari kiasi gani? Akaniambia mzee, ukipata milioni 7 unaweza ukaipata gari. Nikapiga hesabu nikauze kiwanja changu, hapana. Nimepanga sasa kuongeza ada katika kila mtu anokuja kufanya dua pale, nitamwongezea 10,000 10,000. Baada ya mwaka mmoja nitapata gari na mimi, kwa sababu ni taaluma na ndio mfumo na hii ndio ajira yangu, au sio? Nishastaafu serikalini, ajira yangu hiyo. Kwa hiyo hawa walimu hawa, hii ni ajira yao. Tunaelewana kwa makini hapo? Ni lazima tuwalipe vizuri ili na wao waweze kujisikia kuweza kuandaa mtaala, kuja kufundisha vizuri ili watoto wetu wafanye vizuri. Tukatae kusema kwamba sisi hatuwezi. Waislamu ni viumbe bora. Hivyo mtu anaweza kukalili juzu 30 akaweka kifuani. Sheikh hapa alikuwa anachambua na muadimaya na muangalia, hata mimi uchumi siwezi kukalili. Yaani mimi uchumi siwezi kukalili, najua formula. Huyu kakalili juzu 30. Inakwepoje mtu anaoja kalili juzu 30 akafeli darasa la 7? Inakuwaje? Hebu nijibuni swali. Inawezekana vipi? Ivipi mtu anaweza kukalili juzu 30 kichwani, ukikosea ukisema ladhina anapiga ngungu, wapo wao la tufumiachia kuwatufia, Surati Al-Mujadala aya ya 12. We anasema wao umeisahau hapo, au ni wao watu inatufia nini? Kitendo cha mwisho feli wal mafula, anaweza hilo kisha aje kuja kufeli form 4, inakuwaje? Hebu niajibuni. Maana yake hatufanyi maandalizi. Tupo pamoja? Tunachohitaji ni maandalizi. Tuone sasa kila mtu anamtoa mtoto wake tuition, zile zingine zote tunazifuta, tunaanzisha Islamic tuition. Hebu zungumzeni Islamic tuition. Islamic tuition naizindua leo hapa kwa Sheikh Mtulia. Nitamuuliza Sheikh Mtulia zile Islamic tuition nilizozihamasisha zipo katika kata yake ngapi? Sio, unanielewa vizuri hapo? Kila misikiti mitatu minne inatengeneza Islamic tuition moja. Kila kata, kila misikiti minne mitano inatengeneza Islamic tuition moja. Na hakuna mtu kusema mtoto wake bora. Ngoja nikuchekesheni. Kule Sotele kuna shule ya sekondari. Unaelewa? Sotele kule. Mimi nikiwa na degree mtoto wangu nilimpeleka kule. Kipindi ile shule ile kwa ya udongo ile. Tuna mimi nilikuwa nilikuwa napeleka mikate, watu wanakula miogo. Dr. Simba yule wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Lipumba, Profesa Unani Asad, watoto wao walikuwa wanasoma kule Sotele kuunga mkono nini? Uislamu, kwamba hata watoto wa masomi kumbe nao wanasoma Katika shule kama ile. Sasa nyewe mnaojiona bora, mking'ang'ania watoto wenu waendelee kusoma huko Oysterbay, someni, mnauangamiza Uislamu. Kwa sababu mtu ataona kwa nini bwana yule bwana mwenzake ana pesa, mtoto wake akuleta hapa. Mpeleke pale pale, tumia pesa zako kumtafuta mwalimu aliyokuwa bora, wanufaike na watoto wa maskini. Narudia sentensi hii. Mnaelewa vizuri hapa? Mtoto wako mpeleke na watoto wale wengine, ili pesa zako tumia kuwatafuta walimu bora atakaofundisha mtoto wako na kufundisha na watoto wengine, ili wafaulu wote kwa pamoja. Do you catch me? Mnanielewa? Hebu tuacheni kubaguana. We mtoto wako unaojiona bora unampeleka mjini, eti huko hakuna walimu. Walimu wapo huko. Walimu wanatoka hapa hapa wanaenda kusoma Upanga, walimu wako hapa hapa wanaenda kusomesha Temeke. Walimu, kwa nini msiwatumie? Mnaelewa kwa makini hapo? Kwa hiyo nimeanza la kwanza. Pili, walimu wa madrasa. Muda unaenda haraka haraka. Walimu wa madrasa sasa na sisi tubadilike. Tubadilike. Vijana waliomaliza shule za kata wengi, wa form 4 wa shule za kata wengi. Je, mnakulizeni walimu wa madrasa, mnao vijana wa form 4 katika vyuo vyenu? Naam, mmewapangia masomo. Sasa kila chuo kitafute walimu waliomaliza form 4 wasome hiyo idhiari ikhifau, lakini watoto wale pia wawe wanasoma na lugha Kiingereza. Nataka kumuona mtoto anaotoka madrasa pale inaitwa Kichemchem, madrasa inaitwa ya Mpunga, madarasa inaitwa ya Mbonde. Basi akitoka pale madrasa akikutana na mtoto mwenzake anaotoka na nini nursery school, akamwambia how are you, how are you too, na yeye ajibu vile vile. Sijui kama unanielewa vizuri hapo. Na kama mkuliweza hilo mnaanguka. Kwa nini mnaanguka? Muda unakwenda, inawezekana mada ya uchumi ikaliwa, muda unaenda haraka. Kwa nini mkaanguka? Serikali inatua sasa hivi, nafikiri walimu kama wapo hapa. Serikali inatua kuanzia miaka 3 ijayo. Shule za msingi zitaanza kuanzia mtoto wa miaka 3. Nafikiri mnalielewa hilo. Atasoma pale pale chekechea hiyo, atakwenda shule ya darasa la kwanza pale pale mpaka darasa la 7 pale pale. Wewe mwenzangu mwenye alifu b t th jim khe khe dali dali reze, una nafasi gani ya kumfundisha? Utapata wapi? Naam. Sasa tufanye maandalizi. Vyuo vyetu sasa tuvibadili, tuviweke katika mfumo ambao inaweza ikachukua sawa na nursery schools. Mnanielewa? Kama mnaniona mimi nazungumza upuuzi puuzi hapa, mimi chuo changu nilisoma kwa Sheikh Makingito miaka 60 mpaka 70 kwa Sheikh Salum Sefu Makingito. Kipo kile chuo? Nakuulizeni watu watandika, chuo cha Makingito kipo? Na kimefanywa nini? Pameuzwa kama mirathi na wenye wale waliokufa. Si ndio hivyo? Ina maana yule angekisajili chuo kama kile ninavyosema mimi, mfano wa nursery school, maana yake kile chuo kisingeuzwa. Kwa sababu gani? Chuo kingekuwa kina bodi yake, chuo kile kikopo kina uongozi wake, chuo kingegeuka kuwa taasisi ya elimu, sio chuo kingikopo cha Sheikh Makingito. Sheikh Makingito ingikopo ni msimamizi. Kwa hiyo walimu wenzangu wa madrasa, tubadilike sasa katika mifumo ya vyuo vyetu. Hivi vyuo vya kuita vya Nkumba peke yake, ndio maana mnapiga kelele siku zote kwamba school fees hazilipwi, wanafunzi walipi. Vyuo vitengenezewe bodi. Je, we bwana una madrasa? Unayo bodi? Unayo bodi? Vyuo vyote viwe na bodi, bodi ambayo inawashirikisha wazazi. Kila mzazi aliyokopo pale unakopo na bodi watu watano na kina mama watatu, wale ndio wasimamizi wa chuo na wale ndio wataodai hizo fee mnazoita. Mnapiga kelele kila siku, hawalipi, hawalipi, hamna tekniki. Hayo ni mambo ya kiuchumi. Wewe kazi yako kusomesha, unadai pesa ya nini? Wewe mtawala katika chuo unakimiliki, unadai pesa ya nini? Unda kamati ya bodi, moja katika viongozi wa bodi anakuwa mwenyekiti, mwingine katibu, mwingine mweka hazina, anakusanya pesa. Yule mzazi ambaye alipi, watapambana wao kwa wao, kama mzi wa bluu watarushiana kwao kwa wao. Wewe uko salama, upate nzi wa bluu, wala ukikanyaga mguu kuchomichomi. Wewe unaenda mzee wa watu, wewe mzee ngongo hujalipa. Ala, kila mtu ana silaha yake bwana, utapigwa. Alafu unapiga kelele mwangeni, bandwe bandwe, umeenda kumle. Waite wenyewe, wakusanye wenyewe, wewe wakukabidhi pesa. Wewe bwana unaelewa vizuri? Undeni bodi ili msiweze kupata shida. Mtuli ananiangalia anasema, sasa zungumzia uchumi, muda unakwenda. Naam? Si ndio hivyo bwana? Umeshaisha eh? Ah, na simu yangu imeshazimika au mizima? Huyu bwana unajua ana balaa kubwa sana. Yaani kaonesha kidole simu yangu imezimika. Ah. Naam? Zote hazionyeshi, simu zote hazionyeshi. Mtuli ya balaa. Sasa ina dakika moja ya uchumi au hamna nifunge? Dakika 5 ya uchumi. Nafikiri jamani mnanielewa vizuri hapa. Wallahi watu Mwenyezi Mungu kawapa karama. Mtuli akaonesha kidole simu yangu imezimika. Sijaizima mimi. Na dakika 10. Aya, inshallah anasema dakika 10. Basi nizimalize swala hizo katika uchumi kwa sababu mada ya elimu ni kubwa sana, lakini nafikiri imeeleweka.
Tunazungumza masuala ya economics, uchumi. Uchumi kitaaluma umegawanyika makundi mawili, macro economy na micro economy. Macro economy tunazungumza uchumi mkubwa, hatuna haja nao, viwanda, mashirika, makampuni, hatuna haja nao, tumeachana nao, haba amanthura kwetu sisi. Tunarudi katika micro economy, uchumi mdogo mdogo, uchumi mdogo mdogo unaompelekea mtu kufika katika uchumi mkubwa. Sasa tunapozungumza uchumi, tuna vitu viwili tunazungumza. Tuna kitu kinachoitwa commerce, kina kitu kinachoitwa accounts. Sijui unanielewa vizuri hapo? Tunapozungumza commerce, tunazungumza elimu ya biashara, trade and aids to trade. Kufanya biashara na visaidizi vinaweza kukufanyisha wewe ufanye biashara. Hiyo ndo tunaita commerce, trade and aids to trade, kwamba ni biashara na vitu vinavyokusaidia kufanya biashara. Biashara yenyewe ndio buying and selling. That is ndio biashara yenyewe, buying and selling, kwamba unanunua na kufanya nini na kuuza at the profit. Maana sio buying and selling, pale mwisho lazima umalizie at the profit, kwamba unanunua na kuuza kwa lengo la faida. Si unanielewa vizuri? Difference kati ya buying and selling unapata kitu kinachoitwa nini? Profit. Difference yake unapata profit, na kuna net profit na kuna gross profit. Gross profit ndio watu wengi wanazungumza hapa. Utasikia mtu, "Mama Mwajuma, unasemaje shoga? Biashara ya mkaa inalipa kweli? Ehe, nipe habari, leta habari za mjini. Maana maokoto je, maokoto ya kutosha inakuwaje?" Unanunua mkaa Mbagala, unakuja kuuza Kitwa Ngoma au huku Mbagala, ukinunua 30,000 unapata 40,000. Hii tunaita gross profit. Huyu hakukwambia kusafirisha mkaa, akasema? Akusema eh? Huyu akusafirisha, akukwambia ada atakaja kulipwa, amekwambia? Huyu akukwambia wenye vitu wa serikali ya mtaa mupo hapa. Maana wenye vitu wa serikali ya mtaa ukigusa ardhi yake ukifanya biashara, kuna mtu anapita jioni na listi yake. Amekwambia huyu? Hakukwambia eh? Sasa amekwambia tu ukinunua shilingi 20,000 unauza 30,000 unapata shilingi 10,000. Lakini overhead cost, gharama za kuendesha biashara zile hakukutajia. Na hii ndio kina mama wanafeli siku zote, wanaanguka kwa sababu biashara yenyewe wanaitizama katika buying and selling, kisha wakasema wamepata faida, hawakuweka gharama za uendeshaji. Hii ni sehemu moja ya uchumi, tumesema trade, lakini kuna sehemu ya pili ya uchumi inaitwa accounts, ni jinsi ya kutunza pesa. Unatunzaje? Mimi siku moja kuna rafiki yangu mmoja mkubwa sana, mwenyekiti wa halmashauri, nilimwambia, "Bwana mwenyekiti, rafiki yangu nataka 10,000." Akaniambia, "Subiri Darwesh." Akaniweka siku hizi ngapi? Siku ya tano alinipa bila matatizo. Siku zote kopo namkumbusha, siku zote namkumbusha, akaona huyu kweli anaziki. Sheria ya uchumi tunakuambia usitoe pesa once mtu anapokuambia, "Dada, nimekuja mwenzako, mtoto wangu kakwama kweli, kafukuzwa shule jana, kafukuzwa shule jana." Mwambie na mimi hali yangu sasa hivi ngumu sana. Wewe umehangaika, umepata kiasi gani? Sina chochote, wallahi wa billahi wa talai, na mimi sina shilingi 2. Hebu hangaika, umtizame kesho atakupigia tena. Akikupigia tena kesho, "Wallahi dada, sijapata, kesho kutwa sijapata," siku ya nne mwambie njoo, mtizame alivyovaa. Akivaa vizuri, mwambie naenda kumlipia mtoto shule, ni mara yako ya mwisho. Una saa ya shilingi 70,000, shule unadaiwa shilingi 50,000. Kwa nini usiuze saa yako? Una dela hapa ulolivaa hilo la 80,000, shule unadaiwa 50,000. Kwa nini usiuze dela lako? TV umeweka hapa inchi 12, chumba chote TV ya 400,000, kule unashindwa unauza shilingi 50,000. Kwa nini usiuze TV yako kaenda kununua TV ya shilingi 300,000? Mjinga wewe, hulijui somo la nini la uchumi na kusaidia mara ya mwisho kumwonea huruma nani? Mtoto. Uchumi tunasema unapokea kwa haraka, unatoa kwa ugumu, na ndio maana benki leo hata akaunti yako ukikosea, peleka pesa Mtulia, milioni 10 ataingiza, baadaye atakwambia, "Shekhe, njoo, akaunti yako ilikufa, sasa unabidi uwe up to date." Ukitaka kutoa atoe, kwa sababu akaunti haipo vizuri, lakini kwenye kupokea anapokea. Sasa kwa haraka haraka, uchumi ni jinsi ya kutafuta pesa na jinsi ya kutumia pesa. Uchumi hakuna kuomba, uchumi hauna kuomba. There is no free lunch. Katika uchumi tunasema there is no free lunch, hakuna kupewa bure. Kwanza leo tulikatae, kwanza sasa sema hakuna kuomba, hakuna kuomba umeme, kuwapigia simu watu waumini unao. Hakuna kuomba tutengenezee chuo kwa picha matajiri waumini unao, kwa sababu sheria ya uchumi, source of funds ni waumini wenyewe. Ni lazima waumini wenyewe wawe chanzo cha mapato ya taasisi yao. Taasisi yoyote chanzo cha mapato ni waumini. Mnanielewa vizuri hapo?
Tubadilike. Tunaposema katika macro economy ndio tunazungumza vikoba. Kina mama mpo? Mpo? Tunapozungumza macro economy ndio ile shilingi 2000 mbili. Si mna mchezo wa jikoni? Mimi mke wangu siku moja na mume wangu leo nimekwama mchezo wa jikoni. Ah, mchezo wa jikoni. Jikoni unachezaga nini? Nikwambie mwaya, nijuze. Ukiacha leo 20,000 unaonipa kila wiki ya kupeleka vikoba, tuna 2000 mbili kila siku tunapeana 2000 mbili. Huu ndio mchezo wa jikoni. Nikamwambia mke wangu inaitwa macro micro economy. Je, hiyo 2000 mbili yenu mnafanya nini? Ah, tunataka kununua vijola. Nikamwambia hapo mmekosea, katika micro economy mmekosea. Wekeni shilingi 2000 mbili zenu, alafu mtizame baada ya miezi mitatu, minne, mitano, sita umekusanya kiasi gani, na ukija kuvunja vikoba vyako utakuwa umepata kiasi gani. Kiwanja kule wapi mnaita Vikindu kwa ndani viazi milioni 1.5. Je, utakosa kununua kiwanja katika mwaka mmoja? Sasa sio katika kiwanja tu, hata katika kujenga misikiti yetu, katika kujenga madarisi yetu, tunatakiwa tuanzishe vitu maalum kinaitwa sinking fund account. Sinking fund account inatengenezwaje? Katika kila msikiti kuna waumini, waumini wanabadilika kuanzisha kitu kinachoitwa share holder. Hebu nizungumzeni share holder. Share holder maana yake kitu gani? Share ni karatasi tu kama hii, lakini inaandikwa hii karatasi thamani yake shilingi 2,000 kutoka msikiti wa Jalalaini. Karatasi tu, alafu inapigwa nini? Muhuri. Sijui kama unanielewa vizuri hapo. Kwa hiyo kina mama mnaanzisha yenu, kina baba mnaanzisha wenu. Kila siku 10 wenda kawa karatasi hii unakuja kuinunua kwa shilingi 500 mfano, au kwa shilingi 1,000 mfano. Sijui kama unaelewa vizuri hapo. Ukinunua karatasi hii maana yake unaandikiwa nini? Listi. Ni akaunti hiyo mnaitunza na ni akiba yako wewe mwenyewe. Baada ya mwezi mmoja mnatizama mmepata kiasi gani. Mnanielewa vizuri hapo? Sinking fund hii inakuwepo, ina lengo maalum. Ama kuna lengo la kwanza. Lengo la kwanza kabisa nikwambieni kwamba misikiti sasa hivi watu wengi wanakimbia vijana. Unajua kwa sababu gani? Mtu anaswali wewe mpaka anazeeka hapati manufaa yoyote. Sijui unanielewa vizuri hapo? Unaswali mpaka unazeeka unasubiri pepo bwana. Mimi wakati hapa na matatizo chungu mzima. Mkianzisha sinking fund accounts, baada ya miezi mitatu, miezi minne, miezi tano, miezi sita, mnagawanya makundi haya. Makundi mangapi? Kundi la kwanza linabaki kwa ajili ya msikiti, maendeleo ya msikiti. Kundi la pili linabaki kwa ajili ya akiba ya matatizo yoyote yatakayotokea. Kundi la tatu mnaweka kwa ajili ya kusaidiana. Mpo? Na kuulizeni, mpo? Maana yake baada ya miezi tatu, miezi sita, mtu mtoto wake amefaulu, inatakiwa ada 250,000, ana 200,000, anaenda kukopa pale. Sio kama mnanielewa vizuri? Wakati huo ule mwendelezo wenu unafanya nini? Unafanya. Lakini natoa ilani, ni marufuku kwa mtu asiyekuwa mwanachama, asiyochangia kukopeshwa, hata kama anaswali pale miaka 100. Mnanielewa? Sheikh Mtulia, falsafa hii mnielewa? Ina maana pale sio mnampa Mtulia wala mnampa imamu. Kikundi kile mtamchagua mwenyekiti wenu, mtamchagua katibu wenu, mtamchagua mweka hazina wenu wa mle ndani. Maana ile ni uchumi tunazungumza sasa, sio swala la kuswali pale. Hilo ni swala la nini? Swala la uchumi, ambapo mtafungua akaunti na zinapoenda kuingizwa pale wote mjiingiza katika, ananiambia nini, ndio namaliza panafunga. Mnapoingiza wote mjisajili katika WhatsApp, inaingia kwamba pesa tulikusanya tarehe 10 shilingi 200,000 zimeingizwa. Yule anaenda kuingiza pale katika Tigo Pesa anaenda na wajumbe wangapi? Wawili. Pale ikiingia mnasoma wote 200,000 imefanya nini? Imeingia. Sijui kama mnanielewa vizuri. Mnanielewa? Pesa zile zinazoweka reserve kwa ajili ya msikiti zinapokuwa zile pesa hapa mjini hakuna ardhi, na kitu chenye kumpa mtu heshima ni lendi. Mnataka kuanzisha programu ya maendeleo, mtapata wapi ardhi? Mnaweka katika kipindi cha miaka miwili mitatu, mnamtuma Mtulia na wajumbe wengine wanaenda Vikindu Kazole, wanaenda kununua, kwa sababu mtakuwa na milioni 20 30, mnaenda kununua eka ngapi? Eka 10 kule. Sijui kama mnanielewa vizuri hapo. Eka 10 zile ni za ajili za msikiti. Kina mama mnaweza kuanzisha makazi yenu, markazi yenu kule, mnaweza mkajenga shule ya msingi kule, mnaweza mkajenga shule ya sekondari kule. Hatuwezi kupata mabadiliko kama hatumiliki nini? Ardhi. Hatupati mabadiliko. Na ardhi huwezi ukaipata mjini, ni lazima utoke nje ya mji, na nje ya mji lazima tununue. Athari ya mwisho kabisa ya kusaidiwa ni migogoro ya msikiti. Mtulia anapambana nayo siku zote. Mfadhili anakuja kujenga, ana interest zake. Nikuchekesheni kidogo. Nilimuona mtoto wa shekhe wangu Zarani, anaitwa yule mtoto wa mzee Makingito, mguu wake unapiga. Nani anaitwa? Nimemwona hapo wakati mimi nasoma akiwa mdogo, yuko hapo. Sasa nikwambieni kilimkuta kitu gani?
Mama mmoja pale yuko Mwarabu mmoja Super Mapenzi, sio panaitwaje zamani kwa panaitwa Super Mapenzi ba panaitwaje? Pale kuna mama alikuwa anafundisha Qur'ani za Irani alikuwa pale. Akaenda watu wakataka kumtoa apate kufa njaa. Wakaenda wakamwambia mama, huyu bwana si mwalimu. Mwambie akuletea hapa silabasi jinsi ya kufundisha Qur'ani. Yeye yule mwalimu aliyota pale sasa naweza akafundisha alifu kwa muda mfupi sana. Akaziunganishi, akasema abjadi uzi khutu kalimani safa sikashirati mpaka mwisho utakuta alifu b t t jim, lakini kwa wimbo abjadi uzi khutu kalimani safa sikashirati thakati adhari. Mtoto anaimba lakini anasema alifu b t t jim kh kwa wimbo. Sijui unaelewa vizuri hapo? Watoto abjadi uzi khutu kalimani safa sikashirati thakati babagi hey, alifu b t t yale abjadi uzi. Yule bwana elimu hana, akaambia ondoka zako. Nasikia si yuko kwa dada yake, si yuko wapi, jua linamwakia kwa sababu hakuwa na maandalizi ya nini ya kielimu. Kwa hiyo mada ya uchumi tumezungumza kwa udogo, tunataka mbadilike. Sasa kina mama watu wa JUAKITA, wajua nini? JUAKITA. Nataka muanzishe vikoba vya Waislamu. Mnavyo? JUAKITA mnavyo? Naam. Maana yake ni lazima muanzishe vikoba vya Kiislamu. Kuanzisha vikoba, shekhe, ni weradhi, ni upumbavu mtupu. Mimi mke wangu nimwambia mjinga nini? Yule mwalimu anayokuja pale hana mtaji, kaja yeye na suruali yake au kaja yeye na kanzu yake. Wenye mtaji nyinyi, kila mtu atakuja Jumatano alete 5,000 5,000, au sio hivyo? Yeye kaja na mtaji pale. Kama angetaka kuwasaidia angekuja na pesa zake, nimekuja na milioni 20 na kukopesheni. Lazima muwe na akili, si watukani. Umeelewa? Nyinyi mnakusanyika kina mama wa Kiislamu, mnampa pesa yeye. Alafu anakwambia baada ya miezi 6 mtaanza kukopeshwa pesa yako yako mwenyewe, unalipa kwa riba, interest, lakini haizungumzwi riba. Utakaporudisha utarudisha na kiasi fulani, lakini bado unanyenyekea, unataka kusema mimi na shida, nataka wiki ijayo. Wanachama wa kujadili kwanza, kama wakukujadili basi huwezi ukapata. Hivyo kweli akili zinafanya kazi? Nyinyi mnakubali kuwepo mazoba eh? Mtu kaja na nini? Hebu nikuulizeni, anakuja na nini? Kama mnakaa katika nyumba ya rafiki yenu bure, kama mmepanga mnalipa nyie wenyewe kwa pesa zenu, si ndio hivyo? Sasa kataeni kuanzia leo, kataeni ujinga huu. Sema ujinga tena, ujinga tena, ujinga tena. Tunaanzisha Islamic vikoba. Sio kama unanielewa vizuri? Kama mkitaka elimu, mimi niko tayari kuja kukupeni Islamic vikoba. Wahamasisheni wanawake wote kutoka katika vikoba hivi, vinginevyo mnaanzisha Islamic vikoba vitatotuoneana huruma na kuonekanika hali ya mwenzako ikoje, yupi apewe first priority, yupi apewe second priority, yupi apewe last priority, kwa kutizama Uislamu unatakiwa nani wa kwanza kusaidiwa. Tunaelewana kwa makini hapo? Muda unaenda haraka haraka sana. Kina baba tupo, kina baba tuanzishe vikoba. Tunaanzisha seeking fund accounts katika misikiti yetu. Tunabadilika sasa. Maana yake mimi nilimuuliza siku moja, mwisho kabisa nafunga pale msikitini kwangu, nilimuuliza shekhe wangu, Shekhe Nakuchima, asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Mimi na swali hapa siku zote, si unanijua? Ndio. Sasa nakuuliza mimi hapa na swali, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, ngiri kanijia yala bantu tate we chini ndi, una fungu la kunipeleka hospitali? Unalo? Ina malmunununa. Unaenda kumwambia mke wangu eti kule mume wako kaanguka. It is too little, wewe ni imamu. It is too little, wewe ni halifa. Unafaa kuwa imamu katika msikiti huu? Nilimuuliza, unanifanyia majungu? Nikamwambia imamu kazi yake kuongoza njia, sikufanya majungu, hufai. Unakusanya watu vipi? Una akiba kwamba mtu akipindwa na ngiri katika msikiti wako huwezi kumsaidia? Msaidie, mpeleke hospitali, chukua fungu. Ametibiwa kiasi gani? Ametibiwa 200,000. Tunasema asilimia 25 ya 200,000 tumemsaidia muumini wetu, hela zingine zinarudishwa kidogo kidogo. Ni lazima Waislamu tujue mfumo wa utawala. Sio kama umeelewa? Ama sivyo basi ni ababa ntula kuswali katika msikiti miaka 20 huwezi ukasaidiwa kwa tatizo lolote. Tubadilike sasa. Tuone misikiti inaweza kuwakusanya watu, inaweza kuwasaidia watu, inaweza kuwaendeleza watu. Chanzo cha mapato ni nyinyi wenyewe. Imam lazima uwepo na fungu. Kina mama, nataka kusikia kwa katibu mna Twitter kuja kukagweni na kufanya mambo mengine. Shekhe wangu hapa anataka kunisomea tabatiada.
Baki pale baada kusema tabatiada bilaji wa taba, atasema tabatiada akidati lisani wa taba DARUWESHI Kimicha, nishindwe kusema. Muda jamani umekuwa mgumu sana, umekwenda na ubora wa kuzungumza ni kati kwa kati, lakini mniwe radhi kwa sababu mimi nilikuwa nafundisha masomo ya biashara na uchumi chuo cha uchumi Zanzibar. Mwalimu huwa anapenda kuwasikiliza wa kuangalia wanafunzi wake, hadhira ikielewa sana, basi mwalimu anapata uenda wazimu wakula alimajununu fununu, au sio watu wa tarika mnasema hivyo? Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Msewa Ali Majaliwa, ni katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kata ya Yombo Vituka. Ama kweli tumefanya jambo letu, wageni wetu wamefika, tumefanya ziara nzuri, ziara ambayo wanavituka wote wamefurahi na wameelimika kwa kiasi kikubwa. Wito wetu sisi ni kuhakikisha kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA linabadilika na kuweza kufanya mifumo ambayo yenye maendeleo. Leo tumejifunza elimu na uchumi, lakini na utawala bora. Katika hali hii tuna hakika kabisa kama baraza lina uwezo wa kufanya na kuhakikisha viongozi wote wanakuwa kwenye utawala bora, lakini na kuhakikisha Waislamu wanabadilika kutoka katika hali moja na kwenda katika hali nyingine. Katika mazingira ya uchumi, uchumi ni sisi wenyewe, kwa maana kila anayesikiliza tuhakikishe kwamba tunasimama na kwa kushirikiana na baraza letu, basi watu wote tunaweza tukapiga hatua moja ya kimaendeleo. Kwa kweli jambo letu limefana, tena limefanya kwa kasi na kwa hali nzuri kabisa na imefana. Ndugu mnaonisikiliza, sote kwa pamoja tushirikiane katika kupiga hatua. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tatu. Kwa majina anaitwa Mudhir Abdallah Mchoi, ni katibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA katika wilaya yetu ya Temeke. Sasa hivi ofisi ya wilaya imeandaa ziara kwenye kata zote 23 za wilaya ya Temeke katika lengo la kuhuisha wilaya zake kwa kutembelea ile kauli ya mbiu ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali katika kuhuisha baraza. Kwa hiyo katika ziara hii kikubwa ilikuwa kutoa elimu kwenye kata kuhusiana na umuhimu wa elimu katika jamii ya Kiislamu na uchumi na pamoja na umuhimu wa uongozi au namna viongozi wanatakiwa kuwajibika katika nafasi zao. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa sababu kubwa ya kutembelea kwenye kata, ikiwepo hii kata ya Yombo Vituka ikiwa ni miongoni mwa kata hizo ambayo leo imefanywa ziara, na baada ya hapa tenda kwenye kata nyingine ikiwemo Kilakala ambayo ndio ratiba leo. Kwa hili nashukuru sana vyombo vya habari kwa kushirikiana nasi katika hili. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimepata bahati leo ya kuhudhuria semina kutoka kwa viongozi wetu wa dini ya Kiislamu ambayo iliandaliwa na viongozi wa wilaya, mashehe wa BAKWATA wa wilaya. Nashukuru tumepata elimu ambayo itatusaidia katika malezi ya kuongoza watoto wetu na pia kutuongoza sisi wenyewe, alhamdulillah. Swala ambalo aliongelea Sheikh Daruweshi aitwa Kimiche, ameongelea elimu na uchumi katika mada zake ambazo aliongelea. Kuna shehe mwingine wa mkoa aliongelea masuala ya ushirikiano katika baina yetu sisi Waislamu. Basi aliongelea Uislamu akasema Waislamu wote tushirikiane, sisi ni ndugu, tuko katika mti mmoja, tusijali matawi yaliyopo katika mti, yote yanapambisha mti, yanapendezesha mti. Kwa hiyo sisi Waislamu wote ni wamoja na tuwe katika ushirikiano, tuwe pamoja. Lakini katika swala la elimu aliongelea shehe wetu Sheikh Daruweshi aliongelea kwamba tujitoe Waislamu katika mambo ya elimu, katika watoto wetu kuwaelimisha. Kwanza tujijue sisi Waislamu ni kina nani, na watoto wetu pia tuwalee katika malezi ya dini ya Kiislamu, tuwasomeshe wawe na elimu ili waweze kuingia katika soko la ushindani. Hakuna elimu dunia na elimu ahera, elimu zote ni sawa, kwa sababu elimu zote siku ya mwisho zina nafasi sawa.
Kwa hiyo hilo nimelipenda. Pia akasema Waislamu tuanzishe tuition za Kiislamu, tuition ambazo zitawajenga watoto wetu katika masuala mazima ya elimu. Katika kata, misikiti tuweke senta ambazo zitawasaidia watoto wetu kwa pamoja. Pia amezungumzia swala la uchumi, tuweke SACCOS, vikoba, tupeane elimu kuhusiana na hizo SACCOS na vikoba ili viweze kutusaidia sisi wenyewe. Lakini kuna swala moja ambalo nilikuwa napenda wazazi walichukue. Mimi ni mwalimu wa shule ya msingi ambao kuna vipindi vya dini ya Kiislamu. Vipindi vile walimu wa dini wanakuja wanajitolea, hawana malipo yoyote. Nilikuwa naomba Waislamu tushiriki kwa pamoja ili tuweze kuwapa wale walimu sadaka zao. Kama wazazi tukutane, tujue ni jinsi gani tunafanya ili kuwalipa wale walimu wa dini ili na wao waweze kupata maji ya kunywa pale wanapotoka, kwa sababu pia wao ni wazazi, lakini pia wanajitolea, lakini pia wanaacha muda wao, wanaacha kazi zao kwa ajili ya kuja kuwafundisha watoto wetu wa Kiislamu. Nashukuru.